Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein na bado tunaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Hii ni kutokana na kile kilichoelezwa na baadhi ya mataifa ya Magharibi pamoja na Israel yakisema kwamba huenda Urusi ikawa imeiuzia Iran silaha nzito na silaha hatari. Ni kutokana na katika kipindi cha hivi karibuni Iran kujionyesha hadharani kwamba ina teknolojia ya hali ya juu ya ubunifu wa kweli kweli, hasa wa silaha za leza. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kupinduliwa kwa hivi karibuni kwa Bashar al-Assad wa Syria kumekuwa na athari kubwa za kijiografia kwa eneo zima la Mashariki ya Kati. Assad ambaye wakati mmoja alikuwa mteja wa Waislamu wa Kishia, hasa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inayoongozwa na kabila la Waajemi na vilevile shirikisho la Urusi, nafasi yake imechukuliwa na kundi la Sunni linaloungwa mkono na Uturuki linalojulikana kama Hayat Tahrir al-Sham. Yenyewe ni chipukizi la kundi la Al-Qaida nchini Syria ambalo lilijulikana hapo awali kama Al-Nusra Front. Lakini je, Iran ina silaha za leza? Hivi majuzi jeshi la Iran limefanya onyesho la kuonyesha na kupiga tarumbeta kwa ulimwengu juu ya ulinzi wao mwingine wa anga ambao sio wa Urusi. Wa Iran wana haki ya kusema kwamba S-300 ambazo Israel iliondoa sio mifumo pekee iliyopatikana kwao. Kwa hakika Iran imetumia miaka mingi kujenga mtandao wa ulinzi wa anga uliopangwa kuzuia mashambulizi ya anga yanayokuja kutoka maeneo kama vile Israel. Hata hivyo, mifumo hii inayolinganishwa dhidi ya Adir yenye nguvu ya Israel ya F-35I haiwezekani kuwa karibu na ufanisi kama inavyodai jeshi la Iran. Mataifa ya Magharibi yakiongozwa na Marekani na Israel yanaeleza wazi kwamba katika kipindi ambacho taifa la Iran huenda likawa na silaha hizi nzito za leza ambazo zinapatikana Urusi, huenda Urusi ikawa imeuzia nchi hiyo ya Iran silaha za aina hiyo, na ndiyo maana wakati huu viongozi mbalimbali wa Iran wanazungumza hadharani kusema kwamba wapo tayari kwa ajili ya vita. Sasa wanaeleza kwamba ni wakati wa Urusi kujitathmini juu ya kuipa silaha nchi hiyo ya Iran. Ikumbukwe katika kipindi ambacho Iran imekuwa na uhusiano wa karibu sana na Urusi ni katika kipindi hiki ambacho Urusi iliingia vitani na Ukraine, ambapo Iran pia inadaiwa ilipeleka ndege zisizokuwa na rubani pamoja na baadhi ya makombora. Lakini Marekani na Israel zinaamini kwamba hii ni katika kuongeza mvutano zaidi katika mchanganyiko huo, ambapo jeshi la Iran limezindua mfumo wa ulinzi wa anga wa leza wa kizazi kijacho. Iran ilifichua silaha hii wakati wa mazoezi yao ya kijeshi ya Januari 12 mwaka huu katika maeneo ya magharibi na kaskazini mwa Iran, wakisema hii ni mifumo ya ulinzi ambayo ni ya kawaida sana, lakini wana zaidi ya hiyo. Jeshi la Iran linadai kuwa Seraj inalenga kulinda maeneo nyeti sana ya nyuklia kama vile kituo cha urutubishaji cha Fordow. Vyanzo vya habari vya Iran vimeelezea mfumo wa ulinzi wa anga wa Seraj kama umeunganishwa katika mifumo ya ulinzi wa anga yenye safu nyingi zinazozunguka uwekaji wa nyuklia wa Iran. Hata hivyo, silaha za hali ya juu zinadaiwa kwamba wakati huu Iran inazo, na hii ndio wasiwasi ambayo pengine Marekani pamoja na Israel wanayo kwa wakati huu. Baadhi ya makomando wa kijeshi nchini Israel wamesema kwamba ni wazi Urusi imeiuzia teknolojia ya leza nchi ya Iran. Kulingana na utambuzi wa jeshi, uchapishaji wa biashara ya sekta ya ulinzi, teknolojia ya leza inatoa faida ya kipekee kama suluhu ya gharama nafuu na hupunguza vitisho vya angani, ikiwa ni pamoja na ndege zisizokuwa na rubani na makombora, huku ikipunguza uharibifu wa dhamana. Ikiwa kuna ukweli wowote kwa kile ambacho vyanzo vya Iran vimeeleza, basi teknolojia hiyo ni ya ubunifu kweli kweli, na bila shaka maswali yanayoongezeka ikiwa hii ni mbinu ya kukata tamaa ya kurejesha kizuizi kilichopotea cha Iran, au ikiwa ni kweli, basi ndiyo maana wakati huu Iran imekuwa ikijinadi kuwa wakati wowote ipo tayari kwa ajili ya vita. Hata kama Seraj ni ya kweli na inafanya kazi kama inavyotangazwa, ni ya ufanisi kiasi gani na ni mifumo mingapi kati ya hizi zinapatikana kwa urahisi ili kusimamisha kundi la ndege za kivita, makombora na ndege zisizokuwa na rubani ambazo Israel na pengine Marekani zinaweza kuzinduliwa nchini Iran, kama ambavyo wamesema wanaweza wakafanya mashambulizi katika siku za hivi karibuni. Kadhalika ni mkutano ujao Wa Rais Masoud Pezeshkian na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Vigogo wa Israel wanadai kwamba katika mkutano huu huenda Iran ikaenda kusaini mikataba mingine ya silaha hatari ambazo pengine Urusi haijazitumia katika vita vyake huko nchini Ukraine, na pengine silaha hizo zimewekwa kwa ajili tu ya mapambano dhidi ya Israel pamoja na Marekani. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.